Elon Musk amesema endapo ombi lake la kununua Twitter litafaulu na kupewa umiliki rasmi, atabadilisha marufuku ya Donald Trump kutoka Twitter. Hii ni NiaMedia. Mtu tajiri zaidi ulimwenguni na ndo ambaye binadamu tajiri aliye hai kwa wakati huu alikubali zabuni ya shilingi bilioni 44 US dollar ambayo ni kama euro 34.5 billions na bodi ya Twitter mwezi uliopita, lakini amesema haikuwa mpango uliokamilika na kwamba ingekamilika katika kipindi cha miezi 2 hadi 3 ijayo. Musk ameliambia gazeti la Financial Times kuwa uamuzi wa Twitter wa kumpiga marufuku rais huyo wa zamani wa Marekani ulikuwa upotofu wa kimaadili na wa kijinga mtupu, hauna maana. Mnamo Januari 2021, Twitter ilisema akaunti ya Trump ilisitishwa kabisa kutokana na hatari ya kuchochea ghasia zaidi kufuatia kuvamiwa kwa jengo la Capitol nchini Marekani, lakini Musk anasema ningebadilisha marufuku ya kudumu, lakini bado similiki Twitter, kwa hivyo hili sio jambo ambalo hakika litatokea kwa sasa. Hayo ameongea mtaalamu au tajiri Elon Musk. Ya, hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kushare, kucomment na kulike katika channel zetu zilizopo katika mitandao mingine ya kijamii.